Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi naitwa David Ramadhani, karibu sana. Leo hii kipindi chetu kinazungumzia haki za kiuchumi. Hizi haki za kiuchumi ni zipi? Basi fuatana nasi katika kipindi hiki ambacho kinaratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mgeni wetu ni Pasiansi Mloe ambaye ni afisa mwangalizi wa serikali na makampuni, ni dawati linalohusika na masuala hayo kwenye Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana bwana Pasiansi.
Asante sana.
Tunapozungumzia hizi haki za kiuchumi, kwanza mtu anaweza kujiuliza ni zipi hizi? Mtu ambie hizi haki za kiuchumi ndio za aina gani hizi?
Asante. Haki za kiuchumi ni haki rasmi ambazo zinamsaidia mwananchi yeyote kuweza kujikwamua na kuweza kujiletea maendeleo, kwamba ni zile haki rasmi zilizoanza kutambulika rasmi katika mikataba ya kimataifa inayotambua haki za binadamu mwaka 1966, ambapo Baraza la Umoja wa Mataifa lilipopitisha mkataba unaotambua haki za kiuchumi, haki za kijamii pamoja na haki zile za kiutamaduni, ndipo haki hizi sasa zinazotambulika leo kama haki za kiuchumi ziliweza kutambulika rasmi. Haki hizo za kiuchumi ni pamoja na haki ya kumiliki mali. Haki hiyo amepewa kila mwananchi, kila mwanadamu katika mataifa yote duniani, ni haki yake ya msingi kumiliki mali, na mali ziko nyingi sana. Moja ya sehemu ya kiuchumi, lazima iwe mali halali.
Lakini lazima iwe mali halali, si ndio?
Haki ya kufanya kazi, inajua hiyo hata kwenye vitabu mbalimbali vya dini limezungumziwa kwamba asiyefanya kazi na asile.
Sifanye asili.
Kwa hiyo haki hiyo ni ya kimsingi, imeainishwa kwenye mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini pia hata sheria mbalimbali zimetoa hiyo haki ya wewe kufanya kazi, lakini kuwekewa mazingira safi na salama ya wewe kuweza kushiriki kufanya shughuli hizo halali za kipato halali zimewekwa huko kwa kulinda na kuweka viwango mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kiwango, kwa mfano unapofanya kazi ni lazima upate ujira unaoendana na kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo mikataba hii kimataifa imeainisha vitu vya namna hiyo, ambapo kwa kweli kusema tuanze kutaja hapa tutagusa sekta nyingi sana. Ukienda kwenye sekta ya uvuvi, sekta ya kilimo, sekta ya utalii, kule kote ni maeneo ambapo haki hizi zimekuwa zikitekelezwa. Lakini kwa muktadha wa haki za binadamu, haki za binadamu zimetambua haki za kiuchumi kama msingi mkuu wa maendeleo ya mwananchi na mwanadamu. Ndipo maana katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 24 imetamka bayana kwamba kila mmoja ana haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo walau katiba yetu ya Jamhuri ya Kudumu ya mwaka 1997 imeweza kulinda moja ya vijenzi vikuu vya haki za kiuchumi kwa kusema moja kwa moja kabisa kwamba kila Mtanzania ana haki ya kumiliki mali. Lakini pia ibara ile ya 23 na 22 pia za katiba zimezungumzia haki ya kufanya kazi kama moja ya haki ya kimsingi sana ya mwanadamu.
Na vipi katiba pendekeza imegusia lolote katika hii
Katiba pendekezwa imegusia kwa mapana, imeenda mbali zaidi. Na katiba pendekezwa kwa kweli imeenda hata kugusa makundi mbalimbali na kutambua shughuli za uzalishaji mali za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, katiba pendekezwa kwa mara ya kwanza hii iliyopendekezwa imekwenda kutaja jamii ya makundi madogo madogo, Kwa mfano wale wakusanyaji na waokota matunda, makabila ya Wahadzabe na Wabalbegi, kwa mara ya kwanza shughuli zao za kiuchumi za uokotaji zimetambulika katika katiba ambayo imependekezwa, na sio imewekwa tu kwa urahisi.
katiba pendekeza?
Ilikuwa ni mapambano, watu walihangaika, walipiga kelele, walitoa maoni kwamba tunataka haki hizi sasa zitambulike rasmi kama haki za kimsingi. Na niseme tu kwamba kitendo cha kukosekana ulinzi madhubuti wa haki hizi kikatiba kwenye katiba iliyopo, nimesema ni ibara tatu tu zinazungumzia haki za kiuchumi, umepelekea kuondoa wajibu wa kuwaletea maendeleo wananchi serikali yao. Sina naeleweka nikisema hivyo?
Kwa serikali kama inakosa kuwajibika ipasavyo kwa kuleta hizo haki zenyewe.
Inakosa kuleta sawa sawa.
Na nini hasa kimesababisha? Kwa sababu katiba imesema, kwa nini sheria imeshindwa kupatikana ya kuweza kuweka kisheria?
Ina maelezo kidogo ya kihistoria. Baada ya mataifa mengi ya Afrika kupata uhuru wao, ndipo tunaona hizi katiba zinaandikwa. Sasa kipindi kile ambapo tulikuwa tunatoka kwenye ukoloni, Mawazo na dhamira ya watawala wetu wa kipindi kile ilikuwa ni kuona tuko huru. Na uhuru tunaozungumzia hapa ni uhuru ule wa kisiasa. Uhuru wa kisiasa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni dhima ya kwanza ya nchi hizi nyingi za Afrika kuwa huru. Kwa hiyo masuala ya kiuchumi hayakufikiriwa mara moja kuwekwa kwenye katiba yetu kwamba serikali kwa kipindi kile zilikuwa hazina nguvu hiyo. Ndio maana kama unafuatilia vizuri hotuba za Mwalimu Nyerere, ipo hotuba aliwahi kuitoa baada ya uhuru, baada ya muungano mwaka 1964, aliwahi kusema kwamba uhuru wa kisiasa hauna maana sana kama hatuna uhuru na demokrasia ya kweli ya kiuchumi. Hivi vitu vinaendana pamoja na mataifa yetu haya yanayoendelea kumekuwa kuna changamoto. Mara nyingine hata tunapozungumza masuala ya haki za binadamu inatuia vigumu kutofautisha kati ya hali ya umaskini kwa maana ya kipato duni na haki za binadamu. Kumekuwa kuna wigo mpana, nani mwembamba sana kuweza kutofautisha hivyo vitu viwili, kwamba unawezekana huyu mwananchi anakosa haki zake hizi kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo baadaye sisi tunakuja kuliangalia kama swala la kijamii kwamba nchi yetu ina watu wenye kipato cha chini, wengi hawawezi kumudu gharama za kila siku za maisha kwa sababu ana kipato duni, hususan maeneo ya vijijini.
Asante sana. Patience Mloe, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mmetoa ripoti hii ya mwaka 2015 ya haki za binadamu. Katika hili swala la haki za kiuchumi, ripoti inasemaje?
Hii ripoti ni ya mwaka 2015 na ni mwaka ambapo malengo ya milenia ya Umoja wa Mataifa ndio ilikuwa mwisho na yakaanzishwa malengo mengine 17 ya maendeleo endelevu. Sasa tulijaribu kutoa tathmini ya utekelezwaji wa malengo ya milenia katika kuinua uchumi wetu wa nchi. Ukiangalia katika malengo ya milenia, tulizamiria kwa upande wa uchumi, ukiacha maeneo mengine ya afya, ya huduma za kijamii, kwenye masuala ya uchumi tulidhamiria kuweza kuinua hali ya vipato vya wananchi, kwa maana kwamba mwananchi mmoja mmoja, lakini pia liliangaliwa swala jingine la uwezo wa kuweza kupata huduma za chakula, uwezo ule wa kununua, maana tunazungumzia uchumi. Kwa hiyo tumetazama utekelezwaji wa nchi kama nchi katika malengo yake ya milenia, ni kwa jinsi gani tumeweza kufikia malengo hayo. Kwa hiyo utaangalia kwa taarifa na takwimu mbalimbali za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaona kwamba ule umaskini uliokithiri umepungua. Wakati tunaanza kutekeleza malengo ya milenia, tulikuwa na idadi kubwa sana ya watu wenye kipato duni wanaoishi chini ya $1, walikuwa wengi sana. Lakini mpaka kufikia mwaka 2015 ile hali imeimarika. Sasa tumefika kwenye asilimia, nafikiri asilimia 15, na ndio ilikuwa malengo. Mpaka kufikia mwaka 2012 idadi ya Watanzania ambao walikuwa wana kipato duni ilikuwa ni asilimia 28. Kwa hiyo bado haijafanyika tathmini ya kina kuona hali mwaka jana ilikuwaje, lakini malengo yenyewe ambayo kama nchi ilijiwekea ni kupunguza umaskini kufikia asilimia 15.
Yalifika.
Kwa hiyo hiyo tumeiangalia na kuona kwamba ni kwa namna gani tunaileta katika jamii kuweza kuendelea kuwa na huo mjadala. Je, upungufu huu ambao tunaambiwa umaskini umepungua kwa kiwango hicho kutoka asilimia 39 wakati wa mwaka 1990 mpaka sasa, je, inaelezeka katika jamii? Inaakisi kwa lugha nyepesi kwamba wananchi kule chini kweli maisha yao yameboreka, nguvu yao ya kuweza kuwa na uhuru wa pesa, wenzetu wa Kiingereza wanasema financial freedom, uhuru ule wa kipesa tunao. Moja ya masuala ambayo tumeyaibua humu ili kuona ni kwa jinsi gani kama taifa linapiga hatua. Lakini kingine ambacho tumekiangalia ukiacha utekelezaji wa malengo haya milenia ni kwa jinsi gani pato la taifa yetu limekuwa. Ukiangalia kwa haraka takwimu zetu toka mwaka 2006 utaona tumekuwa tukiona pato letu la taifa linakuwa kati ya asilimia 0.2 mpaka asilimia 1 kwa uwiano huo. Kwa hiyo kwa mpaka mwaka jana tunakuja kuandika taarifa hii, pato letu la taifa lilikuwa limekuwa kwa wastani wa asilimia 7. Kwa maana hiyo tumefikia hapo, na tafiti nyingi hata za Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo ya Fedha Duniani, wengi walitabiri kwamba uchumi wetu kama yale mambo yanayobashiri uchumi yatabakia kuwa ya uwiano unaoendana. Hapa tunazungumzia sana sana ni upatikanaji wa nishati ya mafuta. Kama haitaathirika, haitateteleka, manake pato letu la taifa lingeweza kukua kwa uwiano wa asilimia 2 kwa mwaka. Na malengo ya serikali iliyopita, awamu ya 4, Ilikuwa ni kuweza kukuza uchumi wetu, pato letu la taifa kuweza kufikia walau 10% ya uchumi. Kwa hiyo ungekuwa na uchumi bora sana. Kwa hiyo mpaka sasa tunazungumza tu pato letu la taifa limefikia katika uwiano huo wa 7% na kadri hali ya uchumi wa dunia unavyozidi kuimarika na sisi tunavyoweza kuimarisha miundombinu ya nchi kama nchi ya kuweza kuwa na shughuli nyingi za uzalishaji mali, kuweza kupunguza tatizo la ajira, kuweza kuimarisha mifumo yetu ya elimu, hususan elimu ya ufundi. Elimu ya ufundi ndo imekuwa kama maabara ya kuzalisha na kuendesha uchumi katika mataifa mengi yaliyoendelea. Sasa nchi nyingi zinazoendelea kama Tanzania mojawapo, tumewekeza kwenye elimu inayotoa elimu ya utawala, managerial levels. Tunazalisha wanasheria wengi, tunazalisha waandishi wa habari wengi, tunazalisha kada nyingine ambazo ni watumiaji wa vitu ama mali zilizozalishwa na mafundi. Kwa tukiwekeza kwenye elimu ya ufundi, maana yake tunaweza kukawa na viwanda vingi vidogo vidogo, kwa maana uwepo kwa mfano wa SIDO utakuwa una maana zaidi. Wakiweza kuzalisha wale, maana yake sasa hata huyu mwandishi wa habari ama mwanasheria ama mwalimu anaweza kutumia mali zilizozalishwa na wale. Kwa hiyo tutapunguza utegemezi wa kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje, ila sisi tutauza bidhaa muhimu kutoka kwetu kwenda nje.
Na
Hivyo pato letu la taifa litaongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
litaongezeka. Kwa ujumla hii ripoti ikiitazama katika swala zima la haki za kiuchumi, je, wananchi wameweza kuipata ipasavyo? Miundombinu wezeshi iliandaliwa ili wananchi waweze kunufaika?
Katika ripoti tumeangalia ukuaji wa pato la taifa na kuangalia sekta muhimu katika jamii ya Tanzania. Sekta muhimu katika jamii ya Tanzania ni kilimo. Kilimo ndo kimeajiri Watanzania walio wengi sana. Sasa ukuaji wa pato, mwananchi wa kawaida huyu mkulima ambaye analima kwa msimu mmoja akitegemea msimu wa mvua, kwa kweli ukimwambia hali ya maisha ya Tanzania na uchumi ama pato la taifa limeongezeka, ni vigumu sana kukuelewa. Ni vigumu kukuelewa kwa sababu huyu mkulima ambaye anafanya kazi msimu mmoja ambao anakuwa yuko muda wote anafanya kazi, ni ule kipindi cha kilimo na kipindi cha mavuno. Kwa hiyo unakuta katika miezi 12 ya mwaka huyu Mtanzania ambaye ni mkulima yupo anafanya kazi miezi mitatu tu. Miezi mingine yote anasubiri kuvuna, anasubiri msimu mwingine uanze. Kwa hiyo ukimwambia pato la taifa limekuwa, hawezi kukuelewa kwa sababu bado tunategemea jembe la mkono na hatujaweza kuwa na kilimo bora. Kilimo bora kwa maana kwamba ili kuweze kuhesabika kwamba ni kilimo bora kwa vigezo mbalimbali vya kimataifa ambavyo vimewekwa, ni lazima huyu mkulima anayezalisha mazao awe na uwezo wa kuongeza thamani yale mazao. Kwa maana ipi? Mkulima pale Muheza anayelima machenza ama machungwa anatakiwa sasa asituuzie machungwa barabarani, atuuzie labda juice ikiwa imeshakamuliwa kutoka kwenye yale machungwa, ili sasa mimi nitakayenunua ile juice, kama nina kiwanda basi nikafanye utaratibu mwingine wa kuweza kuifunga na kuweza kuipeleka katika viwanda. Mkulima anayeuza zabibu pale Dodoma asiuze zabibu, nataka atuuzie juisi ya maji, ile maji ya zabibu, ili yule anaenda kutengeneza mvinyo wa zabibu aanzie pale kununua bidhaa ambayo imeongezwa thamani. Kwa hiyo kama hatuwezi kuongeza thamani tukitokea mashambani, basi kilimo kuweza kumkomboa mwananchi wa kawaida ni vigumu sana. Kwa hiyo tukisema uchumi umekua, pato limeongezeka, maanake tunaangalia sekta nyingine ambazo mwekezaji sio mzawa, mwekezaji sio raia wa Tanzania. Mfano, sekta ambayo imekua sana kwa kiwango kikubwa ni sekta ya mawasiliano. Makampuni yetu yanayoendesha mifumo yetu ya mawasiliano hapa nchini mingi ni makampuni ya nje, makampuni makubwa ya dunia. Kwa hiyo hata ile faida inayopatikana kutokana na kukua kwa sekta ya mawasiliano haibaki nchini, inatoka. Na wanaonufaika nayo ni nani? Ni lile kundi dogo ambalo lipo katika jamii, kwa maana wale ambao wameajiriwa katika sekta rasmi. Ndio maana hata juzi wakati bajeti yetu inasomwa tuliambiwa ni 13% tu ya Watanzania ndio wanaunda ule wigo wa kulipa kodi kila mwaka.
Na sasa tumeingia katika maendeleo endelevu ya malengo ya millennium. Unadhani haya utayari wake, tukiyatazama yale malengo yote 17 nadhani, je, kama wananchi yanaweza kutupeleka kufikia ile lengo la kuwa na kupata haki za kiuchumi kama taifa na kwa mwananchi mmoja mmoja?
Malengo endelevu ya maendeleo ambayo mwaka jana yamezinduliwa, Kwamba haya yamekuja kujenga pale malengo ya milenia yalipoishia. Kwa hiyo yale malengo mahususi yanayohusu masuala ya kiuchumi moja kwa moja yanaweza kufanikiwa endapo mpango kazi wa maendeleo ya miaka 5 ambao umeandaliwa hivi sasa utatekelezwa kwa dhati kuweza kuakisi hali ya uchumi wa mwananchi. Maana yake kuweza kufufua kwa mfano sekta ya viwanda, kufufua sekta ya utalii, zile sekta ambazo zinaweza zikaajiri Watanzania wengi, inaweza ikaboresha na kuona kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika kwa kiwango kikubwa. Lakini kikubwa ni kutengeneza zile fursa zinazoweza kuzalisha ajira. Mwaka jana takwimu za kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zilionyesha kwamba zaidi ya 70% ya Watanzania hawako kwenye mifumo rasmi ya ajira. Kwa hiyo tunapokuwa na Watanzania wengi hawako kwenye mifumo rasmi ya ajira, maana yake hata uzalishaji wetu unakuwa bado ni wa kusuasua. Na tusipodhibiti uagizaji wa bidhaa kutoka nje na kutoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa ndani, pia tunaweza tusiweze kufikia hayo malengo. Tukitoa nafasi kwa bidhaa za ndani kuweza kutoka nje ya mipaka yetu, maana yake tunaongeza tija katika utendaji wa nchi, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja. Hiyo inaweza ikasaidia. Lakini kikubwa zaidi, wakati tunaanzisha vyama vya hiari vya kuweka na kukopa, kwa maana SACCOS, zilikuwa zimedhamiria kuweza kuwakomboa wananchi wa kawaida. Lakini baadaye badala ya kuwakomboa wananchi wa kawaida kwa maana ya wakulima, zikabadilisha malengo yake. Nyingi sasa zimejikita kuondoa na kuimarisha tabaka la wafanyabiashara sana sana. Ndio maana ukuta hata yale masharti ya ukopaji yamekuwa magumu kama taasisi nyingine za fedha, kwa mfano benki ama taasisi nyingine za fedha. Kwa hiyo bado vile vyama vya hiari vya msingi vya kuweka na kukopa bado vimeshindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo serikali sasa inatakiwa iimarishe vile ili viwe na masharti nafuu hata kwa huyu mkulima tunayosema aongeze thamani ya mazao yake, manake anaweza kwenda na kunufaika kutoka kule na kuweza kulipa kwa muda mrefu zaidi.
Aweza kunufaika,
Ukisema unampa wigo mfupi kuweza kulipa, bado tutaendelea kubaki, itakuwa changamoto kubwa.
itakuwa ni changamoto. Na tukitazama migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji, wakulima na wawekezaji, hii imeweza kuleta kuathiri vipi katika swala zima la haki za kiuchumi?
Kwa kweli migogoro ya ardhi katika taifa letu ina mchango mkubwa sana katika kuchochea wananchi kudumaa kimaendeleo. Utachukulia mifano ya migogoro mbalimbali ya ardhi inayoendelea kati ya wakulima na wafugaji kwenye zile wilaya ambazo kila mara tumesikia wakipigana, wakifanya vurugu na mali zao kuchukuliwa. Kenda Kiteto, kilio nicho hicho, Mvomero, Kilosa, tuna changamoto sana ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Inachangia kwa kiwango kikubwa kudumaza uchumi kwa sababu hawa wananchi hawana uhakika wa kesho yao. Kwa hiyo hata kuwekeza, kuwa na mashamba ya kisasa, kuwa na ufugaji wa kisasa inakuwa ni vigumu kwa sababu haijui kesho yake ikoje. Hakuna ule ulinzi thabiti wa kuweza kutetea na kuona kwamba miundombinu bora na uzalishaji mali unaongezeka. Lakini pia migogoro baina ya wawekezaji na wananchi kwa ujumla. Kumekuwa kuna changamoto sana katika maeneo mengi ya uwekezaji. Unakuta wamekuwa wawekezaji wakienda na wakichukua ardhi kwa kufuata taratibu za nchi za uwekezaji, lakini wamekuwa hawatoi ushirikiano wa karibu sana na jamii husika katika maeneo yale. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kunakuwa na migogoro maeneo mengi yenye uwekezaji mkubwa, hususan kwenye migodi yetu tumeona kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Sasa ardhi ni mali. Ardhi ni mali na ni nyenzo ya kumuinua mtu kiuchumi na kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo bila kutatua migogoro ya ardhi ikawa ni masuluhisho ya kudumu, na wananchi wakapewa fursa ya kumiliki kihalali, kuwa na hati miliki zile za kimila, kuweza kuimiliki ardhi moja kwa moja, bado wanaweza wasipate matokeo ya moja kwa moja ya kunufaika na ardhi. Na tukiwa na migogoro, manake hakuna usalama hapo katika hiyo ardhi. Hakuna ardhi ambayo ina mgogoro unaweza ukaenda ukachukua mkopo benki, itakuwa ni shida sana.
Ni kweli kabisa. Nini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinashauri katika swala zima la haki za kiuchumi?
Katika eneo hili la haki za kiuchumi, kwenye taarifa yetu tumeshauri sana serikali ndio driver kwa Kiingereza wanasema, yeye ndio muongozaji, mwendeshaji wa uchumi katika nchi, kwamba ili tuwe na maendeleo endelevu ni lazima tujenge uchumi.
Mwendeshaji.
Haya mambo mengi tunayozungumza, haki za binadamu, watu wanapigwa, haki za watoto, tunaamini kabisa kama nilivyozungumza awali, yana uhusiano mkubwa sana kati ya hali ya kipato, kwa maana hali ya uchumi na hali halisi ya kijamii. Kwa hiyo tumependekeza serikali ihakikishe inaongeza wigo mpana Wa kuweza kuweka miundombinu na wezeshi kwa wananchi ili waweze kuboresha maisha yao na kuwa na shughuli nyingi za kiuchumi zinazowafanya Watanzania waache kucheza pool table na kufanya mambo mengine, wafanye kazi. Yaani huo utamaduni wa kufanya kazi kweli uonekane ukisemwa kwa maneno, lakini pia kwa vitendo. Hiyo miundombinu ya watu kufanya kazi inaonekana. Sekta ya viwanda kweli nataka tuone hivyo viwanda kweli vinafanya kazi na vinaajiri watu wanakuja kufanya kazi kwenye hivyo viwanda. Lakini pia tumependekeza ipo haja ya kuweka msisitizo mkubwa sana kwenye elimu za ufundi. Elimu za ufundi ifikie tu sehemu kwamba vyuo vikuu vinavyotoa elimu ya juu ifikie sehemu tuseme kwa sasa vinaweza vikawa vimefikia mahali pazuri. Sasa tuelekeze nguvu kwenye elimu za ufundi, VETA ziimarishwe sana na zishushwe katika ngazi zote, ili tuzalishe mafundi ambao wanajifunza vitu vingi, elimu zile stadi kazi zile, kilimo kufundishwa huko, ili tuwe na tija katika uzalishaji. La sivyo unaweza tukafika sehemu tunakuta hata kazi zile za msingi kabisa ambazo Watanzania wangeweza kufanya tunakuta zinafanywa na wageni, na mwisho wa siku Watanzania kama Watanzania tunashindwa kuinua vipato vyetu na kukuza masoko ya ndani.
Zinakuwa nafasi ya wananchi katika hili na yenyewe ni ipi?
Nafasi ya wananchi pia ipo kubwa. Tunahitaji kubadilisha namna ya kufanya kazi zetu ili iweze kujiinua kipato chetu, hususan kilimo. Ukitembelea maeneo mengi ya vijijini, Watanzania wengi wamekuwa wakilima kwa mazoea, kwamba mimi nilizaliwa Njombe, Njombe ni maarufu kwa kulima mahindi, atataka alime mahindi, akibadilisha sana amelima viazi. Sasa watafiti wamekuwa wakifanya tafiti katika maeneo mbalimbali ya nchi na kupendekeza labda mazao yenye tija katika eneo husika, labda ingekuwa mtama ama ingekuwa mchele. Sasa wananchi wamekuwa hawazitumii hizo fursa kubadilika kulingana na mazingira yale yanavyowataka. Kwa hiyo kwa sababu jamii yetu ya Tanzania asilimia kubwa ni wakulima, ingekuwa ni vema sana ndugu zetu wote kwa ujumla wananchi tujaribu kubadilisha namna tunavyoendesha shughuli zetu za kilimo, kutoka kutegemea aina mazao yale tuliyozoea kihistoria, lakini pia tuache kulima mwananchi mmoja mmoja, kwa sababu Watanzania tunalima sana katika ngazi ya familia. Baba ana shamba lake mmoja, nani ana shamba lake, shamba la familia. Tutoke huko tuanze kuunda vikundi. Nchi zilizopiga hatua kilimo wamekifanya kuwa sehemu ya jamii, kwa maana tunashirikiana kwa pamoja. Tuache kulima mtu mmoja mmoja. Tukiwa na vikundi ni rahisi tunakopesheka, lakini pia ni rahisi hata kutumia wataalamu ambao tunao kuweza kutusaidia kama kikundi kuliko akiwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wananchi tumewagusa kwenye ripoti moja kwa moja kwa shauri ili tuweze kutoka huko kwenye hali duni ya kiuchumi. Tukizungumza uchumi umekuwa, maanake tunakuwa tunaelewana mara moja kwamba kweli wote tuko sehemu ya uchumi.
Tuko pamoja na kila mmoja anaona ukuaji katika mifuko yake. Basi mtazamaji, asante sana. Huyu ni Patience Mloe, shukrani sana kuzungumza nasi.
Asante sana.
Na tumai pia mtazamaji umeweza kuona na kusikia hasa hizi haki za kiuchumi ni nini na ripoti ya haki za binadamu imesemaje kuhusiana na haki za kiuchumi. Mimi naitwa David Ramadhani kwa niaba ya Moses Masenga na wote waliofanikisha kipindi hiki, bila kumsahau Felista Mauya pamoja naye Rose. Tunatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Nikukumbushe tu, Pambanua inadhaminiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na masuala yanayohusiana na haki za binadamu, na leo tulikuwa tunazungumza haki za kiuchumi. Asanteni na kwaheri.